Kuingia kwangu. Ni wewe Mungu unayejua maisha yangu. Asubuhi ya leo tamani kusema neno la Bwana katika kuabudu huku. Bwana yuko mahali hapa ili atuhudumie. Haleluya Adonai, wewe ni Mungu mkuu. Yesu Lord. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana, sema nawe, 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 nawe. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana, kusema nawe, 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 kusema nawe. Nataka kusema nawe, sema na moyo wangu, mimi nataka kusema nawe, nawe Bwana, sema nawe, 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 sema nawe. Nataka kusema nawe, useme na moyo wangu, mimi nataka kusema.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ninawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie Yesu alitamani awepo mwenyewe katika mwili, asimame kama nilivyosimama mimi kwa ajili yako. Alitamani yeye mwenyewe asimame kama nilivyosimama hapa ili azungumze na wewe. Alitamani. Yesu anatamani. Kuna vile ambavyo tufike mahali tufikiri namna ambavyo Mungu anavyotuwazia. Tukitaka kufikiri safari za Yesu Kristo zilivyokuwa za shida na mateso na changamoto nyingi na usafiri wa tabu, unakumbuka ya kwamba kumbe Mungu anatuwaziaga mambo mazuri kuliko hata sisi wenyewe tunavyojiwazia. Mungu anatuwazia mazuri. Kuna mahali Yesu alikuwa anatamani kwenda kila mahali, kila kijiji, kila mji, apite kila barabara, akutane na kila mtu. Alikuwa anatamani hali kama hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ilifika mahali anaondoka, halafu anatuma sasa watu wengine na kuwasisitiza, nendeni mahali ambapo mimi nilitaka niende. Na Mungu amenituma hapa mahali ambapo yeye mwenyewe alitaka aje. Na ninatamani sana kama mjumbe nifanye yale ambayo Yesu anatamani yatokee. Na nimemwomba nitie nguvu ili nitekeleze maagizo ambayo Yesu anayataka yatokee. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Sikiliza, inasikitisha wakati mwingine huwa wanaweza akatuma wajumbe, anitume kama mimi Onesimo niende mahali nimuwakilishe yeye, kama vile ambavyo rais huwa anaweza akatuma mtu ama waziri akatuma mtu ama yeyote akatuma mtu, alafu yule uliyemtuma anaenda anapeleka tofauti, anaenda anapeleka ile huduma tofauti, alafu wale watu wanashindwa kupata ule msaada wa rais, wanashindwa kuwa kama rais alivyotazamia. Hiyo huwa inasikitisha. Na ndio maana namuomba Mungu ya kwamba Baba, kama unanituma, naomba uwepo na unisaidie, akili yangu isije ikawa kikwazo cha wale watu kupokea yale ambayo umetarajia. Ninao uhakika ya kwamba nimemwambia Mungu na Mungu yuko mahali hapa pamoja na mimi. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Ile shauku ya Yesu ninaiona ndani yangu ya kuponya na kuokoa, Maisha ya watu, ya kuondoa mateso ya watu, ya kuondoa dhiki ambazo ziko ndani ya watu, kuondoa maneno ambayo shetani amepanda ndani ya watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie kitabu kile cha Luka sura ya 10. Tasoma mstari wa kwanza, alafu taluka tasoma 8 hadi 9. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa kwanza tasoma. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Naomba turudie tena hapo, twende taratibu ili uelewe kitu nataka kusema. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 8 anasema hivi: na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu. Mstari wa 9, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Yesu akatafuta wengine ama akawatuma wengine 70. Alafu wale 70 akawatenga wawili wawili. Akasema nendeni kila mahali ambapo nilikusudia mimi kufika. Wangapi wananielewa? Unaona vile ambavyo Yesu alitamani kufika miji na vijiji yeye mwenyewe. Anasema nendeni mahali nilipokusudia kufika. Mtazameni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Msiangalie hali mlizo nazo. Usiangalie hali ulio nayo. Usiangalie historia ulio nayo. Wakati mwingine shetani anakutazamisha historia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anakutazamisha kule ulikotokea. Anakutazamisha pengine mazoea. Yuko mtu ambaye unakuta anasema huu ugonjwa huu kama ni kuombewa nimeombewa sana. Na mwingine anakesha usiku kucha anaangalia TV, anataka uponyaji utoke kwenye TV. Sasa nikwambie hapa wewe sio mpitaji tu. Mungu amekupa kwa wakati huu uwepo duniani. Ziko baraka za kuwepo duniani. Ziko raha za kuwepo hapa. Kama ni biashara unataka kufanya biashara kama watu wengine. Kama ni kusoma unasoma kama watu wengine. Kama unasomesha utasomesha kama watu wengine na zaidi ya watu wengine, kwa sababu wewe uko na Mungu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Fanya mambo makubwa katika maisha yako kana kwamba hauondoki. Kwa maana ukiingia kwenye mji wanauliza umeenda kuona wazee, wamejipanga, wana akili. Lazima kuwe na wazee. Sasa kwenye tuliokoka kuna wazee. Lazima kuwe na wazee kwenye tuliokoka. Na wale wazee wa kwao waje kuona, waone wazee wetu. Na kama hawaji kuona wazee wetu, basi kalike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ndiye Mungu mwenye vyote, na hivyo vyote vipo kwa ajili yetu. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, kwanza alitengeneza mazingira ya kukaa mwanadamu. Sasa imekuwaje Mungu atengeneze mazingira ya kukaa wanadamu, alafu wanakaa over, sisi tunakaa juu juu, tunaemea juu juu? Ndio maana ni lazima tuwe na kiwanja kizuri hapa kwa jina la Yesu Kristo. Tujenge kanisa kubwa la kisasa zuri. Raha ni mpango wa Mungu. Kuwa na raha ni mpango wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Mtakuwa na raha, mtakuwa na raha. Muwe na raha maishani mwenu. Binti, uwe na raha maishani mwako. Ni mpango wa Mungu uwe na raha kwenye maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Kila mahali Yesu alitaka kwenda akalete mapinduzi.
Mahali hapa Yesu amekuja, ameleta mapinduzi. Ninakwambia siku chache mambo makubwa yatatokea kwenye kanisa hili. Ninakwambia ni mapema, ni mapema yanaenda kutokea, ni mapema yanaenda kutokea. Upendo wa Yesu ni mkubwa. Haitamfurahisha Yesu kama nikitoka bado unaumwa.